Alipowasili katika nchi hii ya Tanzania alipokelewa na umati wa mashabiki wa Young Africans, lakini kuna hili alilolizungumza hata mimi mwenyewe nilibaki midomo wazi. Kwanza tumsikilize alichokizungumza then tutarejea. Huyo hapa.
I heard that it's one of the best moments ever in Tanzania. And I have a friend who played there in Simba. He told me that it's the best feeling that you can ever have. And you know when you get goosebumps, and you know the game is still coming. That's how I feel right now. So yeah.
Huyo ni nyota wa klabu ya Young Africans aliyetambulishwa Peter Shalulile. Amezungumza lugha ya Kiingereza, huenda tuko tafsiri alichokizungumza tu kwa ufupi. Amesema kuwa kuna rafiki yake ambaye yupo ndani ya klabu ya Simba, anapomwambia swala linapokuja swala la dabi, anamwambia ni mechi ya aina yake au ni mechi ya kitofauti. Sasa yeye mwenyewe anakwambia mechi ndio iko mbele yake, hadi nywele zinamsimama. Ushawahi kukutana na hiyo situation, nywele inakusimama, Bakari Kasim, kwamba umekuta kitu kina mshtuko mpaka nywele inasimama?
Yeah, inakuwa ni situation moja ambayo yani hata mwili kwamba unashindwa kuhimili ile emotion. Kwa hiyo vinyweleo vinasimama kuja kusaidia kwamba ukae katika hali yako ya usawa.
Amezungumza mengi, lakini hiyo ni moja aliyozungumza kuelekea dabi ya Kariakoo. Sasa baada ya kumsikiliza Peter, nywele imesimama. Sasa kuna hii taarifa na wewe inabidi nikikupa unashtuka kwanza hadi nywele zisimame kweli kweli, au vipi?
Yeah.
Taarifa nayo ni njema, ni Tannice. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Ni bora na ni za kisasa na wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukihitaji pool table unaweza ukawasiliana nao ili uweze kujipatia kitu kilicho bora. Kwa hiyo baada ya watu kiwapa hizi taarifa, wanabidi zile nywele zinawasimama kwa, je, ni ubora kweli kweli?
Na hasa napo kwenye Tannice Pool Table, tuwaambie tu kwamba watazamaji wa Data Sports ni kwamba wale hawakuuzii pool table tu, wanakuuzia pool table ambazo zimetengenezwa na material bora ambayo yatafanya yadumu kwa, yani zidumu kwa muda mrefu, na pia kwamba upate ile quality ambayo unahitaji.
Kwa muda mrefu. Siku hizi watu wanahitaji vitu ambavyo ni bora na vinadumu kwa muda mrefu. Sio leo umenunua pool table mara kesho uelewi stiki, vitu havieleweki. Chukua bidhaa bora kutoka Tannice. Tuanze na kauli ya Peter. Amezungumza mengi baada ya kutoa Young Africans, lakini moja ya kauli ambayo ilinukuliwa kwa ukubwa na waandishi wa habari ni pale aliposema kuwa akisikia dabi na iko mbele yake mpaka unywele unasimama. Dabi ya Kariakoo iliwahi kutoa watu wakubwa kabla tu, amezungumza mengi, lakini tuanze na hiyo kauli kuelekea mchezo wa tarehe 12 wa Ngao ya Jamii unaomkutanisha Simba na Young Africans. Amesema kuna rafiki yake alimhadisia kutoka upande wa pili inapokuja swala la dabi ya Kariakoo. Striker kama huyo anafika tayari ashaanza kuandaliwa mazingira ya ligi kuu, inatoa picha gani?
Wanasema goosebumps, kwamba vinyweleo vinakusimama. Mimi kabla sijaenda kwa Peter Shalulile Shashaman, kuna kitu kazungumza kwamba kuhusu dabi. Unajua ni duniani kote unapokwenda kwenye neno linaloitwa dabi, mechi ambayo inakutanisha watani au mahasimu wawili inakuwa na feelings na emotion tofauti na michezo mingine.
Ndio. Ndio.
Hata namna ambavyo mamlaka wanatreat hiyo michezo ni tofauti na michezo mingine. Hata joto kuelekea kwenye hiyo michezo na ufuatiliaji wa watu na ile shauku inakuwa ni tofauti kuelekea na hiyo michezo.
Ndio.
Hata mabosi na matajiri wa vilabu huwa wanaweka bonansi kubwa sana kuelekea kwenye michezo hiyo. Dabi kama Super Classico Derby, Boca Juniors na River Plate ina hizo emotion ambaye nishakusikia baadhi ya player wengi sana wakina Franco Mastantuono, wakina Leandro Paredes wakizungumza kwamba ni mechi ambazo huwa zinakuja na maandalizi tofauti, hisia tofauti. Kwa hiyo ni mechi ambayo inamhitaji mchezaji zaidi awe kwenye winning mentality nzuri. So tukija kwa Peter Shalulile, alianza kucheza Highland Park kabla kucheza Mamelodi Sundowns. Kwa bahati mbaya yeye hajafanikiwa kucheza Soweto Derby ya pale Afrika Kusini, kwa maana game ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates Bukani mara mia.
Ndio.
Sasa anakuja Tanzania, anakuja kwenye dabi nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Dabi inawakutanisha Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi, lakini wanapokutana ndani ya kiwanja pale wanageuka mahasimu hawa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina ladha tofauti. Ni mechi ambayo kama ukitengeneza kwenye mechi hiyo inawezekana ukaitengeneza karia yako bora ya mpira kwenye nchi ya Tanzania. Kama ukaharibu mechi hiyo, watu wanaweza wasikusahau kwamba ukafanya mazuri mengi, lakini wakasema kwamba huyu aliharibu kwenye ile mechi ambayo tulipoteza. So amezungumza kwamba kuna shabiki yake, kuna rafiki yake,
Rafiki yake mchezaji mwenzake ambaye yuko upande wa pili wa klabu ya Simba.
kama umemsikia vizuri, alisema kwamba aliyewahi kucheza Simba amemwambia kwamba Dabi ya Kariakoo ina hisia tofauti.
Ndio.
Dabi ya Kariakoo ndo mechi kubwa na sikukuu ya wapenda soka kwenye ardhi ya Julius Kambarage Nyerere. So Shalulile anakuja akijua kwamba aina ya mechi ambayo anakuja kuicheza. Tayari amefika, hata hajatrain na Yanga tayari kashaanza kuhisi joto la dabi ya Kariakoo. Cha kwanza hii inaonyesha kwamba hatupo kwenye nambari 5 kwa bahati mbaya barani Afrika. Ipo kwenye dabi ambazo zenye mvuto Afrika kwa sababu kuna huo ushindani ambao unaonekana nje na ndani ya uwanja. So kitu ambacho Shalulile mwenyewe anakijua ni kwamba ni mechi ambayo inabidi aka make statement kama anataka aimbe kwa ukubwa, kwa sababu Young Africans walivyomtambulisha wanasema kwamba GOAT is here, kwamba greatest of all time kwa upande wao, kwamba mchezaji bora amefika.
Ndio.
Sasa miongoni mwa mechi ambazo watu wanatarajia waone vitu vingi na ubora mkubwa kwa wachezaji bora ni katika mechi kama hizi ambazo zinakutanisha timu kubwa, mechi ambayo kama utacheza vizuri basi jina lako litabaki kwenye kumbukumbu. So Shalulile kusema kwamba vinyolo vinamsimama na muelewa kwenye hiyo pressure ambayo anaijua, na unajua ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa thamani kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo watu wana demand na wana expect vitu vikubwa kutoka kwake. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Peter Shalulile inawezekana kama ataweza, na kama mechi ikiwa ni siku nzuri kwake ofisini, aanze na mguu mzuri kwenye mechi hiyo, ingawa huku nyuma ana siku ya wananchi.
Huyo ni Peter Shalulile Shasha Maana akizungumzia msisimko wa dabi ya Kariakoo nchini. Huo unaanza kwa wachezaji, baadaye mashabiki. Kuna watu wanakufa uwanjani kwa sababu ya pressure ya mechi. Kuna watu wanabeti vitu vingi, kuna mtu anamweka mpaka mke wake au mali zake kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahisia kuanzia viongozi mpaka mashabiki. Sasa yeye Peter akiusikia na huo mchezo huko mbele yake sio mbali, ni tarehe 12 na leo tunavyozungumza ni tarehe 5, zimesalia siku chache tu kuelekea huo mchezo. Kwa Peter akiusikia huo mchezo vinyweleo vyake vinasimama. Wewe je, ukiusikia mchezo wa dabi ya Kariakoo unakuwa upande wa Peter Shalulile au wewe huna pressure, una imani na timu yako? Andika chochote katika uwanja wa comment huko wazi. Lakini striker aliendelea kuzungumza mengi, na moja alilozungumza ni kunako Yanga kuendelea kushiriki siku hadi siku kwenye michuano ya kimataifa. Ipo siku unaweza ukatengeneza history. Mchezaji mkubwa anazungumza neno la kikubwa kwa wakati mkubwa ndani ya klabu kubwa, kwamba kila siku unavyoendelea kufanya taratibu taratibu, siku moja unaweza ukaachieve. Tumeona kitu kama hicho katika upande wa klabu bingwa barani Afrika. Yanga mara tatu ameshiriki, amefika hatua ya group stage. Unaweza kusema kwa sasa Yanga ile level ambayo ameiweka kwenye level ya klabu bingwa barani Afrika kwamba ni kufika hatua ya makundi. This time anaongezewa kitu kingine kwamba anapokadiri anavyoendelea kushiriki anaweza kafanya vizuri baada ya kuwa wamejituma. Hiyo ni kauli ya mchezaji mkubwa katika klabu kubwa Peter akizungumza na Young Africans.
Yeah, Hasani umuuliza swali zuri sana, lakini wakati unazungumza kuhusu Peter Shalulile, mimi kuna kitu nimekikumbuka mpaka nifanya mpaka nitabasamu. Nakumbuka tukiwa mtaani kipindi kwa tatu tujaanza kwenye hizi issue za journalism. Zikikaribia dabi kama hizi huwa tunaambiwa kwamba kula kabisa, kwa maana mechi ikianza utashindwa kula. Nilikumbuka iko kitu ngoja ni share na watazamaji wa Data Sports. Sasa nikija kwenye swali lako, Peter Shalulile, miongoni mwa vitu ambavyo kwa chanzo changu mimi cha kuaminika ambacho nilikipata na kilinipa ile taarifa kwamba miongoni mwa kitu ambacho kimemshawishi Peter Shalulile kuja Tanzania, ukiacha fedha ambayo imetumika, ni project ambayo alipewa na rais wa Young Africans, kwamba ameambiwa kwamba malengo ya Young Africans kama sio msimu huu basi muda si mrefu kwamba waweze kuwa miongoni mwa timu ambazo zikiingia kwenye CAF Champions League haziingii kushiriki, wanataka waingie kama title contender.
Ndio.
Maana yake watu ambao naanza tu zile hatua za awali kwamba wanapigiwa chapuo kwenda kubeba ubingwa wa Afrika, na ndio maana ukiangalia aina ya usajili ambao umefanya kina reflect na kile ambacho tunakiona kama mission na vision ya timu. So kitu ambacho Shalulile yeye kilimfanya ajiunge kwenye timu ya Young Africans ni kuambiwa kwamba malengo ya Yanga ni kucompete, kwenda kuonesha kwamba kwa nini wao wanastahili kama sio leo, kesho au kesho kutwa kuwa mabingwa wa Afrika. Na Peter jinsi ambavyo alivyopewa mpango kazi wa Young Africans na akabahatika kuongea na mwalimu wa Yanga ambaye aliwahi kuwa kocha yake msaidizi kwa kikosi cha Sundowns kwamba Young Africans wamepanga kufanya vizuri kimataifa, ikiwezekana kama mambo yataendea upande wao hata kulitoa ile taji la Afrika.
La Afrika.
So ndio kitu ambacho kimemleta Shalulile, na ndio maana kwenye mazungumzo yake ya kwanza amezungumzia kwamba kwanza ana furaha kujiunga na Young Africans.
Ndio.
Cha pili ni kwamba anaamini hata kama wataanguka, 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 mwisho wa siku wataweza kucheza hatua ya fainali ya CAF Champions League. Unaona kwamba tayari Winning mentality, fighting spirit, kwamba ishakaa kwenye kichwa cha mchezaji kwamba nimekuja Young Africans sio kuchukua fedha zao tu, nimekuja Young Africans sio kama veterani kwamba tayari nishafanikiwa, nimekuja hapa kuachieve na kuhakikisha klabu inaweza kusuccess kwenye mashindano ya kimataifa.
Spirit ndio. Ndio.
Na kitu ambacho positive nimekichukua kwa Peter ambacho mimi nimekinukuu, amesema kwamba mwisho wa siku washerehekee makombe, sio mwisho wa siku tusherehekee kombe, mwisho wa siku washerehekee makombe, kwa maana amekuja kushinda mataji, sio moja tu, manake ni mengi.
Ndio.
Hiki kinakuwa kitu kizuri sana kwa klabu kwamba mchezaji ambaye unamleta tayari anakuwa aware nini ambacho kimemfanya aje. Nitakukumbusha kitu fulani, PSG ina technical director anaitwa, jina lake la kwanza nimelisahau, huku la mwisho anaitwa Campos. Ni mtu ambaye kabla PSG haijamsajili mchezaji, huwa yeye anahakikisha anapata mazungumzo ya faraha na huyo mchezaji siku 2 au siku 3 mfululizo, kwamba consecutive day, kwamba unapata mazungumzo naye. Hii inamsaidia nini? Kwamba huwa kwamba mbali na kipaji anaenda kumsoma kwenye mentality yake kwamba ana ukomavu kiasi gani, kwamba kweli ana hiyo desire ya kushinda makombe, ana hiyo njia ya kupata mafanikio. Kwa pale kwamba hawaangalii kipaji, wanaangalia pia na akili yako kwamba inawaza kuhusu nini. Sasa pale inaenda kudecide kwamba waendelee na wewe kwenye mazungumzo au wasitishe kwa kuona kwamba tofauti na kipaji hauna kingine unachoweza kushinda. Na ndio maana PSG ambao ilikuwa na Galactico wengi ilishindwa kusuccess, wakachukua vijana ambao wana njaa mafanikio, Vitinha, wakamleta Kvaratskhelia, Ousmane Dembele, Dembuzi anatua pale, na wanaongeza nyota wengi wengi ambao wadogo ambao bado hawakufanikiwa.
Ndio.
Baada pale PSG kabeba UEFA back to back. Kwa nini? Walikuwa na wachezaji ambao tayari wana ile winning mentality plus fighting spirit, kwamba wanajua kwamba tupo PSG sio kwa ajili ya fedha, tupo kwa ajili ya kubeba mataji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Shalulile kaja nacho ni kwamba kitu cha kwanza, ndio maana hakuzungumza thamani yake, hakuzungumza rekodi na ukongwe wa Young Africans, kazungumza kwamba nimekuja kushinda, nimekuja kucompete, kushindana, mwisho wa siku tubebe mataji, huku hususan taji bora la Afrika CAF Champions League. Hii inaisaidia vizuri klabu na hata mwalimu kwamba anajua kwamba yupo na grupu la wachezaji ambao wamepanga kuja kushinda, sio kushiriki.
Huyo ni Peter, amemzungumzia vizuri Bakari Kasim. Lakini Bakari, kuna neno alilizungumza kwenye mazungumzo yake siku hiyo wakati anafika Tanzania, alipoulizwa kuhusu kwa nini ameichagua Young Africans, akasema nimeichagua timu kubwa, akatolea mfano wa Cristiano Ronaldo kutoka Real Madrid kwenda Juventus. Wengi wakisema kuna namna unaweza ukalita ni anguko kwa Peter, labda huenda walitarajia kumuona kwa kubwa baada ya kutoka Mamelodi, huenda watu walimtarajia kwenda kwenye vilabu vingine vikubwa barani Afrika, huenda haliwezi likawa na tafsiri gani hiyo kauli?
Nadhani tunatofautiana sana kwenye kuzitafsiri hizi kauli, na sio kitu kibaya, kwa sababu mwisho wa siku kwamba kila mtu ana mapokeo yake hizi kauli.
Ndio.
Hiyo Ronaldo anatoka Real Madrid anaenda Juventus.
Anaenda Juventus.
Ukitaja miongoni mwa klabu ambazo zimefanikiwa kwenye soka la Italia ni bibi kizee wa Turin ambaye ni Juventus. Ni klabu ambayo imefanikiwa zaidi pale nchini Italia kwenye soka la ndani. Kwa hiyo utaweza kusema kwamba ni anguko la Cristiano, sio anguko. Kaenda kaikuta Juventus ambayo haikubeba Serie A muda mrefu. Kaenda kaipa ubingwa wa ligi kuu nchini Italia. Baada pale anashinda Super Coppa Italia. Baada hapo anaipeleka nusu finali Juventus, wanaenda kutolewa dhidi ya Ajax ya mwalimu Erik ten Hag, ambapo kwa nyuma robo finali walifanya dramatic comeback, walipoteza 2-2 kwenye dimba la Allianz Wanda Metropolitano, wanaenda kushinda 3-2 kwenye uwanja wao. Hawezi kuita anguko. Leo Lionel Messi katoka Barcelona kaenda Paris. Hawezi kuita anguko kwamba ligi kwa sababu ipo chini. Je, mchezaji anaendelea na ile performance yake? Na ukikumbuka baada ya Lionel Messi kutoka Barca kwenda PSG, kabeba World Cup ambayo alikuwa na Yota, akabeba na Ballon d'Or. Huwezi kuita anguko kama mchezaji ameendelea kufanikiwa. Leo Peter Shalulile ametoka South Africa, kaja Yanga ambayo ukiitaja Young Africans tunasema kwamba ni good father wa mpira hapa Tanzania, the most decorated club in Tanzania football history. Lazima utaitaja Yanga, makombe 32, ambaye mpinzani wake wa karibu ni Simba ambaye ana makombe 22. Kuna tofauti ya makombe 10. Unasema ikaja kwenye timu ambayo haina ubora huo. Kaja Yanga, kaja kwenye Yanga ambayo kwenye grafu yake katika miaka mitano kwenye CAF Champions League imepanda. Yanga ambayo ulikuwa huiona kwenye 22 bora, leo hii kwenye 10 bora unaikuta Young Africans. Amekuta Yanga ambayo ina project ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, haijaridhika pale ilipo. Na ndio maana usajili ambao wameufanya watu wamewekeza. Ukiangalia pesa ambayo imemleta Young Africans, hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba tajiri wa Yanga anaweza akatoa kiasi hiko cha pesa, lakini kimetumika. Hii inaashiria nini? Kwamba wameazimia kufanya mapinduzi kwenye mpira hapa barani Afrika. The same wakati ambao anaanza Pyramid kuinuka, ilikuwa hivi hivi kama Yanga waliweka project yao, Watu wakasema kwamba hamwezi kusuccess mkiwa hapo, waangalieni Ahly anafanya nini, waangalieni Zamalek wanafanya nini. Lakini wao wakasema kwamba sisi tuna mpango wetu kazi ambao ni huu hapa. Wanamleta Fiston Kalala Mayele, anatoka Yanga anaenda Pyramid, wanakusanya na nyota ambao walikuwa na hizo potential za kufanya wabebe ubingwa, wana njaa mafanikio. Nini ambacho wamepata? Wamecheza fainali ya Afrika na wamechukua ubingwa wakiwatoa Mamelodi Sundowns ambao ni timu bora barani Afrika. Kwa leo kwa Shalulile anakuja kwenye timu ambayo ndoto yao ya karibu zaidi ni kubeba ubingwa wa Afrika, na unaiona hiyo project yao kwamba inaweza isiwe mwaka huu, isiwe mwakani, basi mwaka kesho unaweza ukaikuta. Kwa ni mimi siwezi kuita ni anguko, inawezekana akaja Tanzania na pia akafanikiwa, hiyo tutahitaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tusiudogoshe usajili wa Peter Shalulile. Maana yake ukisema kwamba amekuja kwenye ligi ambayo sio bora, leo hii Tanzania tulikuwa kwenye ligi bora barani Afrika ya namba 5 barani Afrika.
Tano.
Kwa hiyo huwezi kuita anguko kama ligi aliyoenda ipo kwenye ligi ambazo zina compete, ligi namba 5 barani Afrika. Leo hivi vilabu vya Simba na Yanga, nitakwambia kitu. Nilikaa na ndugu yangu na brother zangu kwenye hii industry Alex Lambano, alisema kwamba aliposafiri kwenda Algeria, anasema kwamba miaka ya zamani vilabu vya Algeria vilikuwa paka vinacheza mchezo ili vilabu vya Tanzania vipangiwe na vilabu vya Algeria wakiamini kwamba kuna pointi 3 kitonga. Lakini miaka hivi karibuni vilabu vingi vya Algeria havitamani kukutana na vilabu vya Tanzania. Kwa sababu ya nini? Tume upgrade level yetu. Kuna ubora ambao umeongezeka kwenye vilabu vyetu. Leo hii hakuna timu ambayo inashangilia kukutana na Simba au Yanga kimataifa. Unamzungumza Ahly ambaye amekufa Benjamin Mkapa kucheza na Simba. Berkane alishindwa kupata matokeo kuja kucheza na Simba. Wydad Casablanca alikufa hapa. Kwao ilibidi aende kashinde kwa mikwaju ya penalty. Kama unakumbuka dufu lilizimwa uwanjani. Orlando Pirates alikufa hapa. Kaizer Chiefs alikufa hapa. Mtu mpekee ambaye aliporochoka hapa ni Raja Casablanca pamoja na TP Mazembe ambaye yeye alipata sare ambayo kama John Boka angeconvert ile penalty kwa goli naye angekufa.
Raja Casablanca.
Kwa hiyo amekuja kwenye ligi ambayo inakuwa, grafu yake inapanda kila siku na ina malengo ya kubeba ubingwa wa Afrika. Unazungumza Simba na Yanga, wote hawa ni wana finali wa CAF Confederation Cup kwenye hii miaka 5. So hajaja kwenye ligi mbaya, ila amekuja kwenye ligi ambayo ukisema kwenye ubora na South Africa imezidiwa, lakini kama utaishindanisha zamani na sasa ni ligi ambayo imekuwa na inaonyesha kwamba the future is very bright.
The future is very bright. Anamaliza hivyo Bakari Kasim, ubishani wote nafikiri umemalizika. Hayo alichokizungumza alikuwa ni striker wa Young Africans hata ambao wanamuita Goti, atawatumikia wananchi tayari. Peter Shalulile amesema kwamba amekuja kuyataka makombe, lakini anaposikia swala la dabi mpaka vinyoleo vinasimama, kwamba ni mshtuko. Sio yeye tu, bali hata mashabiki, viongozi wanaposikia swala la dabi wote wanakuwa na hali hiyo. Wewe unakuwa na hali gani? Peter amekwambia anakuwa na hali hiyo. Je, wewe unakuwa na hali gani? Uwanja wa comment na dabi sio mbali, ni tarehe 12 tu ya mwezi huu huu ambao tupo katika uwanja wa Uhuru, uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mimi ni Hassan Salam, nilikuwa naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa, bye bye.